Majengo yote haya, miundombinu yote hii, halafu mtoto anapata division 0. Maanake hiyo ni kuanzia wewe form 1 wa mwakani, form 2 ambao wameondoka hawapo leo hapa, si ndio hivyo? Form 3 na nyinyi form 4. Maanake lengo la kuja hapa ni kusoma. Serikali inajitahidi kuwekeza miundombinu hii iliyofanyika ili kuhakikisha kwamba watoto mfanye vizuri. Kuna matatizo na kuna changamoto. Kuna matatizo na changamoto ambayo imejitokeza sasa. Kuna elimu mbalimbali zinatolewa, ninasema ni elimu za kijinga. Kujamiana watoto wadogo, wavulana kwa wavulana, wasichana kwa wasichana. Hebu hicho acheni kabisa kwa maadili ya kidini bila kujali madhehebu, ile ni dhambi. Tumeelewana? Ile ni dhambi na haitakiwi kabisa mtoto yote afikirie kufanya hicho kitu. Tunaomba sasa, kama kunakuwa na changamoto hiyo, hisia, umeona, umeambiwa, umefanyiwa, usisite, toa taarifa. Taarifa toa kwa siri. Tumeelewana? Kama ni mwalimu amefanya, kama ni ushawishi umetoka kwa yoyote yule, toa taarifa kwa mtu mwingine. Diwani wenu mnaye hapa, sawa? Huyu diwani ndio mwakilishi wa wananchi wote. Kama kuna changamoto yoyote ile juu ya haya niliyosema, mnaweza mkaenda kumwona diwani wenu. Kama ni changamoto ambayo ameipata kwa walimu wengine, mkuu wa shule yupo, makamu mkuu wa shule yupo, au unaweza kwenda kumuona mwalimu yeyote unayeona wewe unajisikia kwenda kutoa taarifa. Tumeelewana? Sasa tunaomba haya miyasikilize vizuri, kwa sababu mkianza kujiingiza kwenye haya, manake hata haya mafanikio tunayosema kusiwa na division 0, manake 0 zitapatikana. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye hilo. Sasa